Yo, bwana, kuna picha fulani inazidi kusambaa maeneo ya mitandaoni hapa ambayo inazua gumzo. Kama ambavyo unavyoiona picha ile ni Harmonize akiwa amevaa jezi ya Yanga akiwa anasakata ama anacheza mpira pale, lakini jezi ile imeonekana kumbana sana hadi mkonga wake kawa unakaribia kuonekana, ama sehemu zake za siri zile zikawa zimechapisha kabisa, ukiwa mbali unaweza ukaziona. Ila wadada wa hovyo wanasema kumbe Harmonize ana kitu kidogo hivi. Hizo ni baadhi za comment za watu waliokuwa wakizoom maeneo pale. Sasa picha hii imezua sana, watu wengi wamekuwa wakilike na kuicomment sana sana wakisema Harmonize mbona anatuaibisha hivi. Kuna watu kama vile anajulikana kama vile huyu jamaa wa Mwanza huyu H Baba anasema kwamba Harmonize anatuaibisha sana. Sasa hayo ni mambo gani? Si anafaa angeweka nidhamu hadi kwa uwanja. Sasa anatuonyesha vitu vya aina gani? Mbona hata mimi mwenyewe simuelewi. Lakini Harmonize yeye anazidi kuchapa mpira tu, hata hasikizi mambo ya watu. Wengi wakisema kwamba H Baba huyu ni kama anamtafuta Harmonize maneno, lakini Harmonize yeye hamjibu lolote, anazidi tu kunyamaza na anazidi kuchapa mpira. Bwana, hiyo picha kama umeiona bwana, niambie wewe umeipokelea kivipi? Bwana, nikupe issue nyingine kuhusiana huu Harmonize na mtu wake huyu, yani alikuwa kiongozi wa BSS ambaye anajulikana kama vile Master J. Tetesi zimekuwa kubwa sana kwa kusema kwamba Master J aliwahi kumkataza Harmonize akisema kwamba Harmonize hajui kuimba, lakini leo hii Harmonize anazidi kukiwasha na watu wanazidi kumshangaa Master J. Ni kwa nini alimkataa Harmonize, alafu sasa hivi ni kwa nini Harmonize mbona anazidi kukiwasha? Na hii inaletwa na picha gani hapa mtazamaji? Lakini naye Master J anazidi kukanusha maneno haya kwa kusema kwamba yeye alikuwa anamtrain Harmonize ili aje kuwa mwimbaji bora. Sababu ikumbukwe kuna wimbo fulani Harmonize alienda kuimba pale BSS ukisema kwamba nakupenda malaika, lakini Master J akamwambia huu wimbo hauwezi ukafika nao mahali popote, hebu toka hapa, nenda ukatulie ulete wimbo mwingine. Sasa Harmonize baada ya kutoka pale basi alikata tamaa, lakini akaendelea tu kupambana na mziki wake hadi akaweza kupatana na Diamond Platnumz na akaweza kutoboa. Sasa huyu Master J huyu anatuchanganya sasa, kwa sababu anasema yeye alimkataa Harmonize sababu ili aweze kumfanya mshapu, aweze kutunga nyimbo zake vizuri, sababu ana imani angemkubali kwa ile nyimbo iliyokuwa ovyo basi angefika popote. Lakini anasema tokea alivyomkataa basi alienda akarekebisha mpaka akapiga nyimbo nzuri inayojulikana kama vile Aiyola. Ila huyu Master J ni kama sasa ameanza kuvuruga watu. Pia anasema sasa huyu Harmonize hakumkataa mara moja bali alimkataa mara mbili. Alikuja na nyimbo kama mbili hivi hazifai. Na hivyo ndio baadaye, baada hapo alikuja kupatana na Diamond Platnumz. Baada ya kupatana na Diamond Platnumz alikaa kama miaka 4 hivi hatoi nyimbo. Ni Diamond Platnumz tu amemweka ndani, anamfundisha jinsi ya kuimba kwenye hiyo miaka 4. Lakini baada ya kukaa kwenye hiyo miaka 4 ndio akaweza kujua kuimba, akaweza kutoa nyimbo inayojulikana kama vile Aiyola, na kwa kweli watu waliipokelea vizuri mno hadi huyu Master J mwenyewe anasema kwamba Harmonize mara ya kwanza angekuja na Aiyola basi hangemkataa, angemkubalia tu, lakini kwa sababu alikuja na nyimbo nyingine yenye haieleweki ndio maana akaweza kumkataa. Ila sijui kama habari hizi ni za ukweli huyu Master J, sababu ukiangalia watu jinsi wanavyokuelezea wanasema kwamba mbona Harmonize mwenyewe hajatuambia mambo hayo, na sisi tunajua Harmonize aliingia pale Wasafi kama 2015 hivi. Aliingia pale kama 2015 ama 2014. Na miaka ya nyuma hiyo Harmonize alikuwa anajipambania mtaani huko kuuza zake vidude vile vya kutembesha kama machinga hivi.
Sasa huyu Master J anatuambiaje aliokotwa na Diamond Platnumz akaekwa ndani miaka 4? Mbona ni kama anatuzengua hapa? Ni kama anatuzengua hapa. Lakini ndiyo hivyo bwana, ambavyo kiupande wake Master J anatueleza namna hii. Sasa sijui kama ni ukweli huyu Master J, wajua ametuchanganya sana hapa. Ametuchanganya sana sababu yeye anasema Harmonize mwenyewe hajaongea chochote, lakini kulingana na Harmonize yeye aliingia pale 2015, 24, aliingia pale 2014. Sasa kuingia pale 2014 alafu miaka 4, anasema miaka 4 nyuma hivi ndo Master J anatuambia aliwekwa na Diamond Platnumz miaka 4 nyuma. Kwa hivyo miaka 4 nyuma kumaanisha ni 2010 hiyo. Tushapiga hesabu, huyu Master J atakuwa anatuzengua hapa. Eti miaka kumaanisha Harmonize aliingia 2010 akaanza kuimba 2014, ambapo hatuoni kama kuna ukweli wowote hapa. 2010 hata Diamond Platnumz alikuwa hajaanza kupata Wasafi, alikuwa yuko peke yake tu. Sasa huyu Master J ni kama anatuzengua hapa, lakini ni kweli hataki kukubali kuwa yeye alimkataa Harmonize. Ndio hivyo mtazamaji, unaweza ukamkataa mtu alafu mwisho wa siku akaja kufanikiwa. Kwa hiyo hili ni funzo tu kwa mandugu zangu, mafuasi wangu, wafuasi wangu wote, subscribers, followers, nyote mnaonifuatilia, nawapa funzo tu. Usimkatae mtu bwana. Unaweza ukamkataa mtu alafu mwisho wa siku akaja akafanikiwa na ukataka msaada kutoka kwake, kama ambavyo sahihi Master J na alichomfanyia Harmonize aka Konde Boy, wengine wakimuita Jeshi bwana. Kitendo alichomfanyia sio kitendo kizuri. Umbea Media TV bwana, zidi kusubscribe.